Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa Zawiyani tutakuwa na tukio kubwa la Qissatul Mi'raj yahusu safari ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nasema 2 in 1, safari mbili kwa moja. Safari moja ya kutolewa Bwana Mtume sallam kwenye msikiti mtukufu wa Maka usiku huo huo, kwenye sehemu ya usiku, maana sio usiku wote, sehemu ya usiku mpaka Baitul Maqdis Jerusalem, ambapo leo hii ndo kuna machafuko kwa mapigano. Hiyo safari ya kwanza kwenye sehemu ya usiku tu, sio usiku wote. Wana wazuoni wapo wanaoelezea ile safari yenyewe, mwingine anasema ni lepe, kuchezesha kope tu, kitendo cha kupepesa kope yako ndio matukio yote yale safari hiyo ndio ilikuwa. Wengine wanasema kiasi cha gilasi hivi kuyumba hivi, kutikisika, basi ndio mambo yote hayo aliyaona. Na safari ya pili ilianzia pale msikiti wa Baitul Maqdis, iliteremshwa ngazi, ndio inaitwa Mi'raj. Mi'raj kwa Kiarabu ni ngazi. Kwa hiyo ngazi iliteremshwa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akakwea, akapanda kwenye ngazi hiyo kuelekea huko malimwengu ya juu mbinguni, akazikwea mbingu saba. Tutakapokuwa tunasikiliza kisa hicho, tutasikia matukio mengi. Kikawaida kila tukio linahitaji muda mwingi, halafu tunaambiwa hayo yote yametendeka kwenye kufumba na kufumbua ama kupepesa jicho au glasi kutikisika, mambo yakawa hayo. Sio mambo makubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu jambo lenyewe lote katawalia yeye mwenyewe kwa ushahidi wa aya. Bismillahir Rahmanir Rahim, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. Kwa hiyo jambo la safari ya Bwana Mtume sallam katawalia, kasimamia mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yeye ndo ameumba wakati, hafungiki na wakati. Kwa hiyo wakati wote nyakati zile kaziharibu, ikawa Bwana Mtume sallama kenda na matukio hayo yote kayaona. Na kwa kiasi kila kutoka hapa kufika wingu wa kwanza tunaona rangi ya buluu bahari ile, panahitaji miaka 500, panahitaji miaka 500 ndio utafika pale. Kwa hivyo walioanza safari, kama wapo walioanza safari, basi wanafia njiani, au wanaozaliwa walikutia wanairithi ile safari nao watakufa. Maana kwa kiasi cha ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam 60 na 70 tu hapo. Kwa hiyo maana yake anazaliwa anakufa. Hata wale wengine watakuendelea na safari hawajui kwa lengo la tunaenda wapi. Kwa hiyo kupata huyu wingu wa kwanza miaka 500 na wingu wa pili 500, hivyo hivyo mpaka mbingu saba. Na kuna sehemu alifika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mkunazi wa mwisho pale ama mustawa, akapata pale, ikamchukua lifti pale, kiwingu kikamfunika kiasi cha kuwa nacho ile lifti yake ikawa ina daraja tatu. Ya kwanza 500, 500 nyingine, 500 ya tatu, ndio akafika hapo na kumuona yule mtu darwishi kazama katika arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akauliza, huyu malaika ama mtume nani? Akaambiwa huyo mtu duniani kinywa chake kilikuwa rutab kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtu ambaye kinywa chake kutwa kucha kinamtaja Mwenyezi Mungu anapata nafasi hiyo. Kwa hiyo Bwana Mtume sama na akarudi. Kwa hiyo unapohesabu 500 500 za kwenda na kuna 500 500 za kurudi, na zile lifti usisahau. Na kutoka hapo huwa alikuwa anarudi kwa Nabii Musa, anakwenda kwenye wingu wa sita ama watano, akutana na Nabii Musa. Nabii Musa anamwambia, mmefaradhishiwa nini? Swala tano. Tumefaradhishiwa swala 50. Akaambia rudi rudi rudi, 50 nyingi hizo. Mimi umma wangu nilipewa rakaa mbili tu, rakaa mbili tu walishindwa. Sasa umma wako wewe miili yenyewe nyonde nyonde, dhaifu, hawataweza hivyo. Kwa hiyo uchukue tena upige mahesabu yake, zikaondoshwa tano, zikabakia 45. Akaenda akanarudi tena hivyo hivyo, karudi rudi mpaka zikabakishwa tano, ndio hizi tunazoswali leo. Kwa hivyo kwa urefu kisa hichi tutakapokuwa tunakisikiliza tusibebe kwamba kama vile safari yako ndio sehemu fulani Morogoro. Mambo yote matukio yote ni kwenye kupepesa jicho. Mwenyezi Mungu anaonyesha shani yake, uwezo wake, na kulikuwa kuna maana kubwa. Angechukua nafasi ndefu, lakini alikuwa anaonyesha Mwenyezi Mungu utukufu wa jambo lile la swala tano. Kampeleka Bwana Mtume sallallahu kwenye sehemu ya usiku, kisha akaamka Maka pale pale, kiasi cha kwamba ameondoka. Alipokuwa amelala kuna Al-Fadl na huku kuna Abbas kalala katikati pale, hawakuhisi chochote. Kenda na karudi, tumelala naye, kumbe mwenzao katoka. Na yako matukio huko, sio hakwenda kwa ndoto. Maana wengi wasema kama vile aliota, hakwenda kwa ndoto, kenda kwa kiwiliwili na roho yake pamoja. Na ndio maana Makuraishi wakapinga, sema hey, we bwana umekwenda huko mambo yote hayo alafu ukaamka na sisi hapa. Ambia yeye, bwana. Wako wengine wakapiga makofi mayowe, wengine wakamata vichwa vyao, hey, bwana tupiga marungu. Ilikuwa kwa sura hiyo, amepiga marungu kwa kuwa wao walikuwa wameyasikiliza maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa katoka yeye mwenyewe kenda kwa roho na kiwiliwili chake. Kwa hiyo wakawa wanapinga hilo. Na ndoto hakuna apingae. Ukiota wewe ukasimulia, nani anapinga? Umeota umeenda China huko umekutana na Jackie Chan. Jackie Chan Kiswahili hajui, na wewe Kichina hujui, mliongea vipi? Lakini ndoto tutakukubalia, hakuna anayepinga. Lakini walichopinga Makuraishi kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea ile safari, kenda yeye kiwiliwili na roho yake pamoja. Basi tukio hilo litasomwa siku ya Jumatano. Tunakuwa na ada, ama ndio ada ya Waislamu, huwa inapofika tarehe ile ya safari ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunahuisha, tunakumbuka safari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kusema haya, mwalimu, nafasi yako, tumekula muda wako mwalimu.